Huku wakijibu matamshi ya kutojali ya waziri wa biashara Moses Kuria dhidi ya wanahabari na mwanzilishi wao, shirika la Nation Media Group limeibuka na kushambulia serikali ya William Ruto kwa jumla, likisema tangu wachukue mamlaka vyombo vya habari vimekuwa vikishambuliwa mara kwa mara. Nation, ambaye kwa muda mrefu amekuwa kifurushi cha Moses Kuria, alikashifu shambulizi hilo akitoa wito kwa kila mtu kujumuika kulaani kupigana na vyombo vya habari. Walirejelea mashambulizi kadhaa ya waziri huyo hata alipokuwa mbunge wa Gatundu alipotumia maneno yasiyoweza kuchapishwa kwa mwanahabari wa Nation Media aliyekuwa akimhoji hapo awali. Nikinukuu, shambulio la maneno kwa kutumia lugha chafu na chafu dhidi ya Nation Media Group ni la kushangaza, la kizamani na halina kisingizio machoni pa Wakenya wenye vyeo vya juu ambao wanatarajia makatibu wa baraza la mawaziri kujiendesha kwa adabu zinazolingana na afisi zao kuu. Ni ukiukaji mkubwa wa mswada wa sura ya 4 wa haki, hasa uhuru wa vyombo vya habari. Tunatambua kwamba mashambulizi dhidi ya vyombo vya habari yamedumishwa tangu serikali ya Kenya Kwanza kuweza kuchukua madaraka, The Nation iliweza kuandika au kunukuu kupitia mtandao wao rasmi wa kijamii. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi za hivi punde?